Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani kote nchini waadhimisha kutokea mashambulizi ya Septemba 11 miaka 18 iliyopita. Maoni tofauti ya zuka baada ya Rais Trump kumfuta kazi mshauri wake wa masuala ya usalama.
Hujambo na karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya, tukikuletea habari za uhakika kutoka pembe yote ulimwenguni. Mwili wa aliyekuwa rais wa muda mrefu wa Zimbabwe Robert Mugabe umepelekwa katika mji mkuu wa Harare ambako utawekwa katika eneo la kihistoria kwa siku kadhaa kabla ya kuzikwa kitaifa. Taarifa za awali zinasema eneo hilo bado halijajulikana kutokana na mvutano baina ya familia ya mbunge ya Mugabe na serikali kuhusu mahali rasmi ambako mwili wake utawekwa. Mugabe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 95 huko Singapore Ijumaa iliyopita, alikuwa kiongozi wa msituni aliyepigana vita kumaliza kabisa utawala wa wazungu wachache, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia. Aliongoza Zimbabwe tangu ilipopata uhuru mwaka 1980 hadi pale alipolazimishwa kuondoka madarakani mwaka wa 2017. Kulingana na ratiba, kwanza mwili utapelekwa mahali atakapozikwa alipozaliwa Zvimba, kilomita 85 kutoka kaskazini magharibi mwa Harare, ambako utalala usiku kucha. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya ndani. Baadaye utapelekwa katika uwanja wa Rufaro kwenye eneo la watu masikini la Mbare na kuagwa kwa siku mbili kabla ya kuhamishiwa Jumamosi kwenye uwanja mkubwa wa michezo ambako viongozi wakuu wa nchi na watu mashuhuri watahudhuria ibada ya mazishi, taarifa ya Ikulu imesema. Wapi na lini basi kiongozi huyo wa zamani wa Zimbabwe atazikwa bado haijatangazwa. Na maelfu ya Wamarekani wamekusanyika mjini New York, Washington na Shanksville, Pennsylvania hivi leo kuwakumbuka karibu watu 3,000 wakati ndege zilizotekwa nyara na magaidi kugonga na kuharibu majengo ya World Trade Center, Pentagon na kuanguka kwenye uwanja huko Pennsylvania hapo Septemba 11 mwaka 2001. Ni miaka 18 sasa ambapo siku hiyo huadhimishwa wakati watu wakitafakari juu ya jinsi usalama ulivyoimarishwa na vipi usafiri wa ndege ulivyobadilika. Abdu Shakur Abud anasimulia jinsi mambo yalivyobadilika hapa Marekani na duniani tangu siku hiyo kutokea.
Wasafiri wa ndege hapa Marekani na sehemu nyingi za dunia watakuambia usalama katika viwanja vya ndege umeimarishwa katika kila nyanja, ikiwa ni ukaguzi wa abiria wenyewe, mizigo yao, hadi wafanyakazi wa viwanja vya ndege. Na wachambuzi wanasema vifaa vya ukaguzi wa usalama vimeimarishwa pia, na utekaji nyara wa ndege umetoweka kabisa, umekuwa kitu cha kale. Lakini wataalamu wa usalama walipokutana mapema wiki hii katika majengo ya bunge hapa Washington kwa mkutano ulioitishwa na Wizara ya Usalama wa Ndani na kupewa jina la Ugaidi wa Kimataifa, Vitisho vya Hapa Ndani, wanasema kilichobadilika licha ya fedha nyingi kutumiwa katika kuimarisha usalama ni kuongezeka kwa ugaidi na magaidi kote duniani. Ali Soufan, mwasisi wa taasisi ya Soufan, anasema kitisho kilichoko ni kutokana na wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu pamoja na kuongezeka kwa wazungu wenye itikadi kali kote duniani.
After 18 years of this so-called war on terrorism, we spend more than it's reported $5 to $6 trillion, and now we have more terrorists than when we started on 9/11.
Baada ya miaka 18 ya kile tunachodai ni vita dhidi ya ugaidi, tumetumia sijui dola ngapi, lakini inaripotiwa zaidi ya trilioni 5 hadi 6.
What we're doing is internationally, globally, is not working.
Matokeo yake hivi sasa tuna magaidi wengi zaidi kuliko mwanzoni mwa Septemba 11.
What we're doing domestically is working very well. I think the intelligence community, the law enforcement community have been doing an amazing job containing that.
Usalama wa hapa ndani unafanya kazi vizuri kabisa, lakini kimataifa hatufanyi kazi nzuri.
Soufan anasema kuna matatizo makubwa katika upande wa ugaidi na haitoshi kutumia nguvu za kijeshi na ujasusi kujaribu kutibu janga hili, bali kunahitajika mbinu nyinginezo. Max Rose, mdemokrat mbunge kutoka New York, anasema tatizo jingine ni kwamba kuna swala kuhusu nani ni gaidi na kitendo gani ni cha kigaidi.
We have the infrastructure in place. We have to identify. I believe that this is the epicenter of the problem. Is that right now in the United States of America, if someone says, I declare allegiance to ISIS and I want to hurt people, amazing amount of law enforcement resources available to us to address that.
Ninaamini hilo ni tatizo kubwa hivi sasa hapa Marekani. Ikiwa mtu anasema anatangaza anaungana na imani ya ISIS na anataka kuwaumiza watu, mara moja tunapewa rasilimali ya kutosha katika usalama kukabiliana na tatizo hilo. Lakini mtu asiseme hivyo hivyo kuhusu kundi la wazalendo wa kizungu.
Then they say the exact same thing About a white nationalist organization, we do not.
Hatufanyi chochote, na athari zao ni sawa. Ugaidi ni ugaidi, hilo linabidi kurekebishwa.
And terrorism is terrorism, and we have.
Education, weaponry, but also we need off-ramps.
Wataalamu hao wanakubaliana pia kwamba Wamarekani wengi wamesafiri nje kujiunga na makundi ya kigaidi.
I've got 2 more minutes, so I want to get to a few more, just one more question.
Wataalamu wanasema zaidi ya 17,000 ikiwa ya Kiislamu huko Mashariki ya Kati au wazungu wenye itikadi kali za kulia huko Ukraine na kwingineko, sawa na jinsi wakazi wa Ulaya walivyokwenda Mashariki ya Kati na maeneo mengine ya dunia kujiunga na makundi ya kigaidi.
The other thing I appreciate is Mr. Burgess.
Na wanasema kitisho kikubwa zaidi ni kwamba wale wanaofukuzwa kutoka Mashariki ya Kati hivi sasa wanapata hifadhi mpya katika nchi za Afrika au wengine wanarudi Marekani na Ulaya, wanabidi kufuatiliwa kwa makini.
Gobolka Hiiraan. Inkastoo ku qaaday weeraro qaraxyo ah ay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku dhufatay magaalooyin kala duwan, ayaa haddana labadan weerar ee Maraykanku uu ku qaaday saldhigyada.
Wataalamu wanasema kwamba kuna haja ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kubuni mkakati wa kukabiliana na itikadi kali wa kila nadharia na ugaidi kote duniani.
Thank you. I think you're
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mpatanishi mkuu wa Palestina Saeb Erekat amelaani matamshi ya waziri mkuu wa Palestina Benjamin Netanyahu kwamba ataongeza mpaka wa Ukingo wa Magharibi iwapo atashinda uchaguzi mkuu wa wiki ijayo. Mpango wa Netanyahu unaweza kusababisha mgogoro mkubwa Mashariki ya Kati na kuzima matumaini ya Palestina ya kuunda taifa lake. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu wameshutumu matamshi yake Netanyahu, huku msemaji wa Umoja wa Mataifa akionya kwamba hatua hiyo itaharibu kabisa mipango ya kutafuta amani katika sehemu hiyo. Ndege za kivita za Israeli zimeshambulia ngome za kijeshi za kundi la Hamas mapema Jumatano katika ukanda wa Gaza baada ya kutokea mashambulizi mawili ya roketi kutoka sehemu hiyo kuelekea Israel. Jeshi la Israeli limetoa taarifa kuthibitisha kwamba limetekeleza mashambulizi ya mabomu katika sehemu 15 za Hamas kaskazini na katikati mwa ukanda wa Gaza, ikiwemo kiwanda cha kutengeneza silaha. Jeshi la Israeli pia limesema limezuia mashambulizi mawili ya roketi yaliyokuwa yamerushwa kutoka ukanda wa Gaza kuelekea mji wa kusini wa Ashdod. Russia imefanya mashambulizi dhidi ya wanamgambo kaskazini magharibi mwa Syria, ikiwa ni mara ya kwanza tangu ilipotangaza kusitisha mashambulizi Agosti 31. Hatua ya kusitisha vita ilipelekea jeshi la Syria na washirika wake wa Russia kuacha mashambulizi makali ya miezi 4, lakini mapigano ya hapa na pale yamekuwa yakiendelea. Shambulizi la makombora mawili lililotekelezwa na Russia limelenga sehemu inayoshikiliwa na wanamgambo katika wilaya ya Kabani, mkoa wa Latakia, karibu na mpaka wa Idlib. Soko la hisa la Hong Kong linataka kuungana na soko la hisa la London katika hatua itakayoimarisha imani ya wawekezaji katika kampuni za Uingereza kufuatia hofu inayoletwa na hatua ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Maafisa wa soko la hisa la Hong Kong wamesema wanatafuta mpango utakaoimarisha thamani ya hisa katika soko la London na kufikia kiwango cha dola takriban bilioni 37. Ushirikiano kati ya soko la hisa la London na Hong Kong unatarajiwa kutoa fursa ya kufikia soko la Asia. Ushirikiano huo utafanya masoko hayo mawili kuwa na thamani ya dola bilioni 70. Waziri wa mazingira wa Japan Yoshiaki Harada amesema maelfu ya lita za maji chafu huenda yakaachiliwa kutoka katika kiwanda cha nyuklia cha Fukushima hadi katika bahari ya Pacific. Maji hayo yalikuwa yanatumika kupoesha mabomba ya mafuta yaliyoharibika kufuatia tetemeko la ardhi na tsunami ya mwaka 2011 na yalikuwa yamehifadhiwa katika matenki makubwa ya kiwanda hicho. Lakini maafisa wa shirika la nguvu za umeme wa Tokyo wanaosimamia shughuli za kiwanda hicho cha nyuklia wanasema watakosa mahali pa kuweka maji hayo ifikapo mwaka 2022. Maafisa wanaosimamia sekta ya uvuvi ya Japan sawa na jirani wake Korea Kusini wamepinga vikali wazo la kuachilia maji hayo hadi katika bahari Pacific. Na Rais Donald Trump amesema mazungumzo kati ya Marekani na kundi la Taliban yenye lengo la kumaliza vita nchini Afghanistan yamekufa kabisa. Trump ametaja kuvunjika kwa mazungumzo hayo kuwa jambo baya sana kwa raia wa Afghanistan ambao wamekuwa wakipoteza wapendwa wao na mali kwa zaidi ya miaka 18. Kuna hofu kubwa kwamba hatua ya kufutilia mbali mazungumzo hayo itasababisha mapigano zaidi, wanajeshi wa Marekani, Afghanistan na wapiganaji wa Taliban wakiimarisha mashambulizi huku raia wakiendelea kufa.
Wiki iliyopita shambulizi la bomu la kutegwa kwenye gari lililotekelezwa na wanamgambo wa Taliban katika sehemu iliyo na ofisi za balozi za kimataifa ilisababisha vifo, majeruhi na uharibifu mkubwa katika makao ya raia.
Naam, na kama tulivyokueleza hapo awali kwamba leo ni maadhimisho ya Septemba 11. Rais, makamu rais na watu wengine wamehudhuria shughuli zilizofanyika kukumbuka kiasi cha watu 3,000 waliouawa na magaidi wa Al-Qaeda ambao waliteka nyara ndege 4 na 2 kupiga kwenye majengo ya World Trade Center. Miaka 18 baadaye, matumizi ya kijeshi yamekuwa ya juu mno. Idi Ligongo anasoma ripoti ya Kalabab.
Matumizi ya kijeshi yamepanda sana, hofu dola trilioni 18 zikitumika mwaka 2018 pekee.
We have to see that as a warning signal, not necessarily something which will lead to war, but something which needs very close attention.
Ni vyema tulione hilo kuwa ni ishara ya tahadhari, sio kwamba linaweza kupelekea vita, lakini ni kitu ambacho kinahitaji kufuatiliwa kwa karibu sana.
Matumizi ya kijeshi yalipungua sana mwaka 1998 baada ya enzi ya vita baridi, vikichochewa na vita vya ugaidi nchini Afghanistan na Iraq. Matumizi ya kijeshi hapa Marekani na washirika wake yalipanda mpaka utawala wa Obama ulipoanza kupunguza bajeti ya ulinzi. Hivi sasa matumizi ya jeshi yamepanda tena, shukran kwa Russia na China.
We have two revisionist powers that would like to be in a place
Kuna mataifa kama Russia na China ambayo yanataka yawe katika sehemu ambayo hayapo.
We certainly don't want that to happen, not only for U.S. interests, but also on behalf of our partners and allies.
Kwa hakika hatutaki hili litokee, sio tu kwa maslahi ya Marekani, lakini pia kwa niaba ya washirika na marafiki zetu.
Matumizi ya Marekani ni theluthi moja ya matumizi ya kijeshi ulimwenguni. Inajivunia ndege za kivita 11, silaha zenye nguvu za nyuklia, ndege za kisasa za kivita na kiasi cha wanajeshi milioni 2.1. Wataalamu wanakiri kuwa jeshi lake bado ni lenye nguvu duniani.
I think sometimes there's a tendency to make Russia and China 30 feet tall, and they're not.
Nadhani mara nyingine kuna azma ya kuifanya Russia na China kuwa wana urefu wa futi 30 na wala sivyo.
There are real vulnerabilities there that we could exploit in a conflict, but there are also areas where they're more advanced than we are.
Pia kuna udhaifu ambao tunaweza kuutumia katika mizozo, lakini pia kuna maeneo ambao wana ujuzi wa juu kuliko tulivyo sisi.
China hivi sasa ni mtumiaji wa pili kwa ukubwa wa kijeshi, akitoka kwenye asilimia 2 ya bajeti ya ulinzi duniani katika miaka 1990 mpaka asilimia 14 hivi sasa.
Our allies and partners watching this who work with us should have no illusions that China is undertaking a comprehensive effort to modernize their military so that they can coerce and defeat us and our allies in a future conflict.
Marafiki na washirika wetu ambao wanaangalia na kufanya kazi na sisi wasiwe na dhana kwamba China imechukua juhudi za kina katika kulifanyia mabadiliko ya kisasa jeshi lake ili liweze kujiweka kibiashara na kutushinda sisi na washirika wetu katika mizozo ya siku za usoni.
China ilitengeneza ndege mbili za kivita katika kipindi cha muongo mmoja uliopita na nyingine ya tatu iko katika kutengenezwa. Imetengeneza ndege mbili za kisasa za kivita na ina idadi kubwa ya wanajeshi ambao ni zaidi ya milioni 2.5. China inawekeza katika teknolojia ikiwa ni pamoja na silaha za kisasa ambazo zinakwenda kwa mwendo wa kasi sana.
That will be perceived as a threat by its neighbors, and those neighbors will also then react to that.
Hiyo itachukuliwa na majirani zake kuwa ni tishio, na majirani hao pia nao watataka kujibu hilo.
Hivi sasa ni ya nne kwa ujumla. Ingawaje Russia imeshuka kutoka nchi tano za juu ambazo zinatumia fedha nyingi katika jeshi mwaka 2018, bado inapata mtizamo wa NATO baada ya kuivamia Georgia mwaka 2008 na kujiingiza kimabavu katika eneo la Ukraine mwaka 2014. Nchi 29 za NATO zimetumia dola bilioni 963 katika matumizi ya kijeshi mwaka 2018. Idadi hiyo huenda ikaongezeka wakati Marekani inaendelea kushinikiza washirika wake kutumia asilimia 2 ya pato la jumla la ndani katika ulinzi. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Basi hii ni Duniani Leo. Katika habari ambazo tayari tumekwisha kukuarifu ni kwamba mwili wa aliyekuwa rais muda mrefu wa Zimbabwe Robert Mugabe leo umepelekwa katika mji mkuu wa Harare ambako kule utawekwa katika eneo umekwisha kuwasili hivi sasa katika eneo la mji mkuu wa Harare ambako utawekwa katika eneo la kihistoria kwa siku kadhaa kabla ya kuzikwa kitaifa. Na vile vile leo ni siku ya maadhimisho ya Septemba 11 hapa Marekani. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu BMJ Muriithi kwa taarifa za teknolojia. Tutarejea baada ya tangazo hili.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa.
Around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices.
With me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Oriane Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine ambapo maoni tofauti yanaendelea kutolewa kufuatia hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kumfuta kazi mshauri wake wa usalama wa kitaifa John Bolton mwaka mmoja na nusu baada ya kumteua katika wadhifa huo. Japo kuna taarifa zinazotofautiana kutoka kwa Bolton na Trump iwapo Bolton alijiuzuru au alifutwa kazi na Trump. Kuondoka kwake kunafuatia hali ya kutoelewana na Trump kuhusu jinsi ya kushughulikia masuala ya kidiplomasia kama Korea Kaskazini, Iran, Afghanistan na Russia. Bolton ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera za nje anajulikana kwa msimamo mkali dhidi ya Korea Kaskazini na kumtaka Rais Trump kutolegeza msimamo dhidi ya utawala wa Kim Jong Un kuhusu utengenezaji wa silaha za nyuklia. Bolton vilevile alikuwa amepinga nia ya Rais Trump kukutana na kiongozi wa Iran Hassan Rouhani na kutaka msimamo mkali kuchukuliwa dhidi ya Russia na Afghanistan. Katika ujumbe wa Twitter, Bolton amesema alikuwa amemwarifu Rais Trump kwamba amejiuzulu, lakini baadaye Trump alitangaza kwamba amemfuta kazi. Bolton amekuwa mshauri wa nne wa usalama wa kitaifa kuondoka ofisini chini ya utawala wa Trump. Na uamuzi wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuahirisha bunge chini ya miezi miwili kabla ya muda uliopangwa wa Uingereza kuondoka katika Umoja wa Ulaya haukuwa wa kisheria. Mahakama moja ya Scotland imetoa uamuzi huo ingawa imesema Mahakama Kuu ya Uingereza inastahili kufanya maamuzi ya mwisho. Majaji wamesema hatua ya serikali ilikuwa ni kinyume cha sheria kwa sababu yalikuwa na nia ya kuleta pingamizi katika bunge. Baada ya uamuzi huo, wabunge wa upinzani walitaka serikali kufuta uamuzi wake na kurejesha wabunge katika bunge. Kundi la takriban watu 70 wa upinzani walitoa changamoto kwa uamuzi wa bunge kwa kutaka kuzuia vipindi vya bunge kwa takriban wiki 5, siku chache tu kabla ya Uingereza kuondoka katika Umoja wa Ulaya. Johnson amesema alichukua uamuzi huo ili aweze kuanza upya ajenda yake katika kipindi kipya cha bunge mwezi ujao. Wapinzani wameongeza kuwa Johnson anataka kuweka dosari katika demokrasia ya Uingereza. Wakati huo huo, wiki iliyopita mahakama huko Edinburgh ilitupilia mbali changamoto hizo za upinzani na kudai kuwa ilikuwa ni suala la kisiasa na sio mahakama kuamua. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo Ghana ni nchi maarufu kwa uzalishaji wa kakao, kiungo kikuu kwa utengenezaji wa chocolate. Asilimia 20 ya kakao kutoka Ghana inauzwa katika soko la dunia na serikali imetangaza mipango ya kuongeza mapato kutokana na zao hilo. Hata hivyo, mashamba ya kakao yameharibiwa kwa ridhaa au bidhaa au bila ridhaa ya wakulima, huku wamiliki wa mashamba wakisitisha ukodishaji wa mashamba na kuamua kupanda mazao mengine au kuanza uchimbaji wa madini. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu aliye mashariki mwa Ghana, Stacy Nota.
Katika eneo hilo ambako ni maarufu kwa ulimaji wa kakao nchini Ghana, eka za miti ya kakao zimeharibiwa na kutokana na hatua hiyo, hivyo basi maisha ya wakulima ambao wamekuwa wakijitahidi kwa miaka mingi kulima na kupanda kakao katika ardhi ambayo binafsi hawaimiliki au hawana udhibiti mkubwa, ndoto zao nazo zimepotea. Mkulima Amaserwa amekodisha ardhi huko Asikesu, lakini anasema bila kutarajia ardhi hiyo ambayo alikuwa akiitumia imeuzwa. Mwezi huu ardhi hiyo imesafishwa kabisa ili kufungua njia kwa ajili ya ufugaji ng'ombe.
Ɔbaa besiaba, mabrɛ me ho.
Agye obi asase.
Mwanamke kama mimi nimepata tabu kuweza kukodisha ardhi ambayo nilikuwa naitumia kwa zao la kakao, minazi, mitende na ndizi kwa ajili ya maisha yangu na watoto na wajukuu zangu, lakini kila kitu kimeharibiwa.
Ama madua agyapadeɛ. Seesei a kookoo no yɛsɛ yɛbɛdwiri agu. Madua mbɛ, kube, ne nyinaa yɛdwiri agu. Me daakye nso no, menim sɛ daakye bi, ɔno Nyame so mebɛbɔ aberewa da fam a, mɛtumi de ahwɛ me ho.
Fidia aliyolipwa haitoshi na hivi sasa hafahamu ataihudumiaje familia yake. Bahati mbaya nyingine imemkuta David Sevo, pia amepoteza ardhi yake na ameambiwa kuondoka katika nyumba ambayo iko karibu na shamba ambalo limeharibiwa.
Oh, about 2 weeks now, I've not slept before.
Kwa takriban wiki 2 sasa sijalala vizuri.
Because all what I've done in my lifetime has gone forever.
Nafikiria na kufikiria sana kwa sababu yote ambayo nimefanya katika maisha yangu yamepotea moja kwa moja.
It's like I'm alive, but I'm dead.
Ni kama vile nimekufa.
Sekta ya kakao nchini Ghana inasimamiwa na bodi ya serikali ambayo inapanga bei kwa wakulima wa kakao kwa mazao wanayouza. Mapema mwaka huu Ghana iliongeza dola 400 ada ya tofauti ya mapato kwa tani moja ya kakao inayouzwa sokoni. Lengo kuu lilikuwa ni kuboresha hali ya maisha ya wakulima wa Ghana. Hata hivyo, rais wa chama cha wakulima Nana Obadi Boateng Bonsu anasema kuhakikisha hali endelevu kwa wakulima wa kakao Ghana kuna maana ya kulilinda zao hilo ambalo analitegemea kwa kiasi kikubwa.
Cocoa is Ghana, and cocoa is the life of the people of Ghana. Because this thing that is I'm holding now here represents the economy of this nation, because they say the backbone of our economy is agriculture, and that is cocoa.
Kakao ni Ghana na kakao ni maisha ya watu wa Ghana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho nimekishika hivi sasa kinawakilisha uchumi wa taifa hili, kwa sababu wanasema ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu, nao ni kilimo ambacho ni cha kakao.
So talking about the backbone of our economy and at the same time talking about the backbone of our economy and at the same time destroying it.
Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu uti wa mgongo wa uchumi, halafu wakati huo huo unaoharibu huo uti wa mgongo, inashangaza.
Wakulima wamepoteza ardhi yao na hili ni tatizo kubwa sana. Wasimamizi wa zao la kakao Ghana wanasema mara kwa mara miundo ya umiliki ardhi ndiyo swala kuu, ambapo wakulima hukodisha ardhi kutoka kwa machifu ambao baadaye wanaichukua ardhi hiyo wakipata habari kuhusu maendeleo mengine yanayoweza kufanyika katika mashamba hayo. Huku idara inayosimamia zao la kakao wakifanya kazi na machifu kupambana na utaratibu huo, lakini hawana haki ya kuambia wamiliki ardhi nini cha kufanya katika ardhi zao. Maafisa wanasema wanatoa uwakilishi wa kisheria kwa wakulima kuzungumzia viwango vya fidia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitokea huko Ghana turejea hapa Marekani ambapo mconservative Mrepublican Dan Bishop ameshinda kwenye uchaguzi wa bunge la North Carolina na kuepusha aibu ya kupokonywa udhibiti na chama cha Democratic kwenye eneo hilo ambalo chama cha Republican kimeshikilia kwa karibu miongo 6. Hata hivyo, ushindani mkubwa ulioshuhudiwa unaibua maswali iwapo wagombea wa chama cha Rais Donald Trump wanakabiliwa na changamoto kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Bishop mwenye umri wa miaka 55 ambaye ni seneta wa jimbo maarufu kwa kuleta sheria katika jimbo la North Carolina inayoelezea kuhusu matumizi ya vyoo kwa watu waliobadilisha jinsia. Bishop amemshinda kwa karibu mdemocratic wa msimamo wa kadri Dan McCready. Bishop wakati wa kampeni alitegemea sana kwa Trump aliyefanya mkutano wa hadhara ya Jumatatu jioni ambapo matokeo ya uchaguzi huo yanachukuliwa kama kura ya maoni ya umaarufu wa Trump ambaye tayari amejipongeza kwa ushindi huo. Mamlaka nchini Indonesia katika kisiwa cha Sumatra wamefungua shule nyingi ili kuwalinda watoto kutokana na moshi mkubwa na harufu ya kuungua kwa vitu kutokana na moto unaoendelea kuwaka katika misitu kwenye eneo hilo, maafisa wa serikali wamesema hivi leo Jumatano. Idara ya kufuatilia majanga Indonesia imesema hatua za kuzima moto zinafanyika kwa haraka na kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kumwaga maji kutoka hewani kupambana na mioto katika jimbo la Riau ambalo ndio limepigwa vibaya na moto. Mioto kuwashwa kwa makusudi katika misitu kila mwaka ili kuzuia kusambaa kwa hali ya hewa ambayo inaambatana na vitu ambavyo ni hatari kwa afya kote katika eneo la kusini mashariki mwa Asia. Shule nyingi huko Riau zimeamriwa kufungwa tangu jana Jumanne. Waziri wa jimbo la Riau Ahmad Syaharofi amesema hewa chafu imefikiwa viwango vya hatari katika mji mkuu wa jimbo Pekanbaru. Ofisi ya afya ya jimbo inaonyesha data kuwa takriban watu 300,000 wamekumbwa na matatizo ya kupumua tangu Januari, wakati Riau na majimbo mengine matano yalipotangaza hali ya dharura kutokana na mioto ya kwenye misitu. Hospitali kuu huko Pekanbaru imepokea mamia ya wagonjwa ambao wanalalamika kuhusu kukosa pumzi. Moshi tayari umefikia viwango hatari sana kwa afya ya mapafu Amesema Munir Usmar, na kupendekeza kwamba watu ni vyema waondoke Pekanbaru au kubakia ndani ya nyumba zao kuepuka moshi. Naam, na kama kawaida yetu basi kila Jumatano tuna teknolojia, na hivi leo kampuni ya Apple ya hapa Marekani jana ilizindua simu yake mpya kabisa za iPhone 11, iPhone Max na iPhone Pro, na pia kutangaza mikakati mipya katika juhudi za kuimarisha huduma na vifaa vyake ambavyo vimekuwa vikikabiliwa na ushindani kutoka makampuni mengine duniani. Mwenzangu BMJ Muridhi yuko nasi katika studio zetu ili kutuarifu hayo na mengine. Karibu BMJ.
Naam, Maria, ni uzinduzi ambao ulikuwa umesubiriwa sana na wateja wa kampuni hiyo uliotaja ya Apple ambao ulifanyika mjini San Francisco hapa Marekani. Simu ya kwanza kabisa kuzinduliwa hapo jana ni iPhone 11 ambayo ilifuatiwa na hiyo iPhone 11 Pro na hatimaye iPhone 11, 11 Max, zote zikiwa na uwezo wa aina mbalimbali ya teknolojia za kisasa za simu za mkononi. Sasa iPhone 11 inakuja na kamera mbili huku iPhone Pro na iPhone Pro Max zikiwa na kamera tatu kila moja, pamoja na kwamba simu hizo zina uwezo wa kustahimili maji kuliko simu zingine zozote za awali. Simu hizo pia zina uwezo wa kupiga picha na video kwa katika mazingira mbalimbali bila kupoteza ubora wake, ikiwa ni pamoja na kuongeza mwangaza kwa video zilizopigwa gizani. Vile vile simu hizo zinaweza kurekodi video kwa mfumo wa kisasa kabisa wa 4K. Kwa wale wanaopenda michezo ya video games, kampuni hiyo pia ya Apple imeongeza uwezo kwa simu zake wa kustahimili matumizi ya juu kabisa ya simu hizo. Cha kustaajabisha ni kwamba bei ya simu hizo iko chini kuliko baadhi ya simu zilizozinduliwa awali za kampuni hiyo ya Apple. Mfano, hiyo iPhone X itauzwa kwa dola za Marekani 699 huku iPhone X Pro ikiuzwa kwa dola 999. Simu hizo zitaanza kuuzwa rasmi Ijumaa wiki hii, na kabla ya kuzindua simu hizo, Apple pia ilizindua saa za mkononi zinazotumika katika teknolojia ya kisasa ambazo zinaweza kutumika pia kutekeleza majukumu mbalimbali. Lakini pia kando na wateja kufurahia uzinduzi huo, baadhi wanalalamika kwamba simu hizo mpya hazina uwezo wa kutumia mfumo mpya wa 5G ambao unaaminika kuwa ni mustakabali wa mawasiliano duniani katika siku zijazo. Uzinduzi huo umejiri wakati ambapo mauzo ya simu ya iPhone yameshuka kutokana na ushindani wa kimataifa.
Hapa Marekani pia ulinidokeza hapo awali kwamba kampuni ya Ujerumani ya kutengeneza magari ya Porsche imezindua gari lake la kwanza kabisa la spoti linalotumia umeme. Ilikuwaje?
Naam, magari hayo yataanza kuonyeshwa hapo kesho, Maria. Naona muda kidogo umekimbia, lakini pamoja na gari la Tesla ambalo limeonyeshwa kule, kuna Porsche Taycan ambayo ilizinduliwa jana Jumanne, siku moja kabla ya kufunguliwa rasmi kwa maonyesho hayo ya kimataifa ya magari. Kwa hivyo Maria, ni kule Frankfurt, Ujerumani ambako maonyesho hayo yanaonekana.
Shukran sana BMJ kwa taarifa hizo za teknolojia za uhakika kabisa. Basi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe na kusihi sana tuonane tena wakati mwingine katika matangazo yetu ya Duniani Leo moja kwa moja hapa Washington.